Kama ana maana mimi ni nani kielimu? Hata wewe nani wewe kielimu? Basi namjulisha kwamba mimi kielimu nimezaliwa na Sheikh Muhammad bin Ayubu, ndiye aliyenisomesha. Na Sheikh Muhammad bin Ayubu ni mwanafunzi wa baba yake Sheikh Ayubu mwenyewe, na Sheikh Ayubu ni mwanafunzi wa Sheikh Sheikh bin Sero, naye ni mwanafunzi wa Sheikh Ali bin Abdallah Mombasa, naye ni mwanafunzi wa Said Ahmad Zain Dahlani Maka, mufti wa Maka katika wakati wake, naye ni mwanafunzi wa Sheikh Uthman bin Hassan Ad-Dimyati, naye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ali Ash-Shanwani, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Isa Al-Barawi, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Ahmad Al-Dafri, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Salim bin Abdallah Al-Basri, na yeye ni mwanafunzi wa baba yake Abdallah bin Salim Al-Basri, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Abdallah bin Said Baqushair Al-Makki, na yeye ni mwanafunzi wa Said Umar Abdurrahim Al-Basri, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Abdallah At-Tabari, Muhammad bin Abdullah At-Tabari, na yeye ni mwanafunzi wa Al-Muhaqqiq Al-Sheikh Ibn Hajar, naye ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam katika wakati wake, na yeye ni mwanafunzi wa Al-Hafidh Ibn Hajar. Kuna Al-Muhaqqiq Ibn Hajar mbali na kuna Al-Hafidh Ibn Hajar mbali. Naye ni mwanafunzi wa As-Siraj Al-Asnawi, na yeye ni mwanafunzi wa Abi Bakr Al-Qaffal, na yeye ni mwanafunzi wa Abi Zaid Al-Marwazi, naye ni mwanafunzi wa Abi Ishaq Al-Marwazi, naye ni mwanafunzi wa Ibni Surayj, naye ni mwanafunzi wa Abi Said Al-Anmati, naye ni mwanafunzi wa Al-Muzani, naye ni mwanafunzi wa Imamu Shafi'i, na Imamu Shafi'i ni mwanafunzi wa Imam Malik, na Imam Malik ni mwanafunzi wa Nafi', na Nafi' ni mwanafunzi wa sahaba Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, na sahaba huyo ni mwanafunzi wa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, na Mtume naye ni mwanafunzi wa Sayyidina Jibril alayhi salam. Sayyidina Jibril kapokea kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko bado mtu auliza mimi ni nani kielimu? Huyo nimefika mpaka kwa Jibril, mpaka kwa Mwenyezi Mungu, na wewe tunakutaka siku moja ufanye hivyo, tukujue wewe ni nani. Kwa hiyo kwa nasaba niliyoitaja kielimu, naweza nikasema hapa Tanga na pengine popote, idhini ya kusema ninayo, walillahi alhamdu. Kiasi nilichojaliwa naweza nikakizungumzia hapo nilipo kwa kiasi kile nilicho nacho popote dunia hii, sio Tanga tu.
Kwa kiasi nilichojaliwa nacho. Ukitaka usitake shauri yako.